Mtazamaji, huko jijini Mwanza hii leo jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa moja ya vyuo vikuu vilivyopo jijini humo. Kamanda wa polisi mkoani humo Wilbrod Mutafungwa ametoa taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Nawanda hii leo, na katika taarifa yake Kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo linamshikilia Dr. Nawanda kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma hizo, huku akiendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio husika. Hivi karibuni, mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wa kiongozi huyo, lakini awali kabla ya uteuzi huo kulikuwa na taarifa za uwepo wa tukio ambalo jeshi la polisi lilikuwa likiendelea na uchunguzi wake kuhusiana na tuhuma za uwepo wa kigogo mmoja kutuhumiwa kuhusika na tukio hilo la ulawiti, ambapo taarifa zilieleza kuwa kiongozi huyo alitekeleza tukio hilo ndani ya gari.
Jeshi la polisi pia limemkamata na linaendelea kumhoji Yahaya Ismail Nawanda ambaye ana umri wa miaka 46, mkazi wa mtaa wa Nyaumata, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall, mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na jeshi la polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyo amekamatwa.
Na tuelekee huko mkoani Geita ambako, mtazamaji, vijana nchini wametakiwa kutumia kwa usahihi mitandao ya kijamii kwa manufaa yao binafsi pamoja na kueleza mema na mambo mazuri ambayo yameendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kujiepusha na vitendo vya uchonganishi pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya mitandao hiyo. Taarifa zaidi na Joel Maduka.
Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Rehema Nsombi wakati akiwasili kwenye hafla ya ufunguzi wa kambi la mafunzo ya vijana wa CCM wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita. Amesema mitandao inaweza kuwa na tija na faida kubwa ya kiuchumi kwa vijana endapo kama itatumika vizuri.
Endelee kuwa watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii. Haijalishi ni aina gani ya mtandao unaotumia, lakini kitu chochote ukikitumia vizuri kitakupa matokeo chanya, ukikitumia vibaya kitakupa matokeo hasi. Tujikite kueleza mafanikio ya serikali, kwa maana serikali zote mbili, kwa sababu zote ni sikivu. Lakini vile vile tutumie katika kujinufaisha kwa fursa zetu sisi binafsi, kama nilivyosema, masuala mazima ya biashara na ambayo yatatuingizia kipato moja moja na jamii kwa ujumla. Lakini vile vile tukitumia kinyume na hapo, tutaleta athari kwa kizazi chetu na kizazi kijacho.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amemhakikishia ushindi makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa Rehema Nsombi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji.
Makamu mwenyekiti, hatuna sababu za kwenda kushindwa kwenye chaguzi wa serikali za mitaa. Sababu za kushinda tunazo, kwani Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni sababu tosha ya kwenda kuchukua mitaa na vijiji na vitongoji vyote kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa.
Upande wake mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la UVCCM kutoka mkoa wa Geita Ruben Sagaika amesema mafunzo ambayo wanayapata vijana ni hatua nzuri ya kuendelea kukijua chama vizuri, huku kaimu katibu wa UVCCM wilaya ya Bukombe akiainisha changamoto ambazo zinawakabili vijana hao.
Mafunzo makubwa hususani katika uchaguzi wa serikali za mtaa unaoelekea mwaka huu 2024, lakini pia tunaelekea uchaguzi wa 2025, uchaguzi wa serikali kuu. Mimi na imani kwamba vijana hawa wanazidi kupata mafunzo mazuri katika sehemu hii. Kwa nia yako kubwa ni kuwatia moyo, lakini pia kitu ambacho itawapa maelekezo basi sisi kwa niaba ya mkoa tutachukua na tutazidi kuelezea vijana wenzetu hawa.
Ndugu mgeni rasmi na kiongozi wetu, tunakuomba utusaidie Umoja wa Vijana wilaya ya Bukombe kadi za UVCCM kama mtaji wa kuendesha jumuiya na kuingiza wanachama kwa wingi. Lakini pia tunaomba kupatiwa vifaa vya michezo kama jezi na mipira kwa ajili ya kuendesha timu zetu za Umoja wa Vijana wa CCM katika wilaya yetu.
Ni mwanahabari wetu Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Mtazamaji, hii ni TVE Habari, uko nami Scholastica Mazula. Tunapata mapumziko, tutarejea kwa ajili ya kuziangalia habari za biashara na masuala ya uchumi. Nikusihi uendelee kuwa nasi na hii ni TVE.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kufanya ukarabati kwenye boya la kupokea mafuta.